Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, karibu tuweze kupashana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya na kuomba subscribe na gusa alama ya kengele hapo pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele. Ukifanya yote hayo mawili, basi unakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe. Hivyo na kusihi subscribe kwa sasa ili ujiunge moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Hivyo na kusihi subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Ukifanya hivyo, basi utapata habari zetu moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, kwa sababu utakuwa umesha subscribe na utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mambo yameanza kuiva baada ya kuhusishwa kwa muda mrefu na wachezaji wawili, mmoja wa kigeni na mmoja wa ndani, na hawa si wengine na wazungumzia hapa Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu. Nikianza na ishu ya Faisal Salum, iko wazi ni kwamba Faisal Salum amewagomea mabosi wake wa Azam FC na kugoma kuongeza mkataba mpya, na mkataba wa Faisal unaisha mwakani 2026, hivyo kufika Januari atakuwa amebakisha mwaka mmoja, na hivyo mabosi wa Azam walimhitaji aongeze kandarasi ili kusalia hapo katika viunga vya Azam FC, lakini Faisal amegoma na sasa anataka kuondoka katika dirisha dogo la Januari. Na habari zilizopo ni kwamba Simba tayari wameshafanikisha kumsainisha Faisal Salum katika mkataba wa awali kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo asilimia 98 basi Faisal huenda akatua katika mitaa ya Kariakoo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni klabu ambayo Simba walimhitaji Faisal katika dirisha kubwa la usajili, ila mambo hayakuwa sawa na Faisal kusaini katika klabu ya Azam FC, na hivyo sasa Faisal amegoma kuongeza mkataba na klabu ya Azam FC na yupo tayari kuondoka katika dirisha dogo la Januari. Na hivyo habari zilizopo za uhakika ni kwamba tayari Faisal Salum amemalizana na Mohamed Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa Faisal Salum anasubiria tu dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa hapo Januari naye kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Azam wamekubali kumuuza Faisal Salum baada ya Faisal kugoma kuongeza mkataba mpya kusalia katika klabu hiyo ya Azam FC. Ishu nyingine ni ya Elie Mpanzu ambaye aligonga vichwa vya habari katika masuala ya kiusajili ya dirisha kubwa katika msimu wa 24 na 25 katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao aliwanyima usingizi mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku walikuwa wanamngojea kwa hamu kutoka katika klabu hiyo, lakini dili lake likashindikana na Elie Mpanzu kutimkia katika klabu ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji kufanya majaribio, na mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo, na dili hilo likafa katika klabu hiyo ya Genk. Na hivyo kwa sasa Elie Mpanzu yuko free, ni free agent, hana timu yoyote ambayo ina miliki. Na hivyo sasa habari za kuaminika ni kwamba Elie Mpanzu ameshatua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuitumikia klabu hiyo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika endapo Simba watatinga katika hatua ya makundi. Kwa sasa Elie Mpanzu hawezi kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu tayari usajili wa ndani umefungwa. Hivyo Mpanzu atasubiri dirisha dogo la usajili la Januari ili kuweza kukamilisha masuala yake hayo ya kiusajili.
Na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza pamoja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hapo Januari, dirisha dogo la maboresho la usajili likifunguliwa. Hivyo Simba tayari wameshaweka tageti ya Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu, na wote hao tayari wameshasainishwa mikataba ya awali. Kinachosubiriwa ni dirisha dogo la usajili lifunguliwe la Januari, basi waweze kumalizana kabisa na wachezaji hao kuweza kuongezwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tu utakuwa umefanya mambo haya mawili yafuatayo. Kama utakuwa umesubscribe na kugusa kialama cha kengele, basi utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii, na kila habari ambayo utadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Leo tulikuletea story juu ya Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu kucheza timu moja hapo Januari katika dirisha dogo la usajili, na timu hiyo si timu nyingine, ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba tayari umeshakamilisha usajili wa awali juu ya wachezaji hawa Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu, na Elie Mpanzu tayari ameshatua katika jiji la Dar es Salaam ama yupo katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuendelea na mazoezi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye ataruhusiwa kucheza pindi dirisha la usajili la Januari litakapofunguliwa, na Elie Mpanzu huenda akaitumikia Simba katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho endapo Simba wataiondoa Al Hilal Tripoli siku ya Jumapili na kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Hii ni habari moto moto kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo leo chaneli yako ya habari za michezo na burudani tumeweza kuidondosha kwako wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa chaneli hii, na hivyo na kusidi kwa moja subscribe, basi subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe. Fanya tu mambo mawili, subscribe na gusa alama kengele, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Leo tulikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao watajiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kutuamini. Endelea kusubscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimi.